Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024 nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameeleza hayo katika taarifa aliyoitoa leo Novemba 27. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika Dr. Faustine Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema Spika Tulia katika taarifa iliyotolewa na Kitengo cha Mawasiliano na Elimu kwa Umma, Ofisi ya Bunge. Amesema ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taratibu zaidi zinaendelea kutolewa. Alitarajia kuanza kazi rasmi huu Machi 2025 baada ya kupewa miezi 6 ya kujipanga. Dr. Ndugulile akizungumza Septemba 3 mwaka 2024 wakati akitoa shukrani bungeni jijini Dodoma baada ya kukaribishwa na naibu spika wa Bunge Musa Zungu alisema.
Sasa namwita kwa heshima na taadhima Dr. Faustine Ndugulile, mbunge, daktari, mkurugenzi mkuu bara lote la Afrika. Sio waheshimiwa, sijamaliza bado, mambo bado yapo mazito. Mwanachama mkereketwa mkuu wa Simba Sports Club Mnyama, na sasa Simba inakwenda Afrika. Karibu Dr. Ndugulile, karibu hapa. Dr. Ndugulile, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muweza wa yote na kwa zawadi ya uhai ambayo umeweza kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pili naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa kuridhia kwake na kuniruhusu kugombea nafasi hii ya mkurugenzi wa Shirika la Afya Kanda ya Afrika, lakini na pili kwa sapoti yake katika mchakato mzima katika safari hii. Kampeni hii Mheshimiwa Rais aliibeba na ilikuwa ni ajenda yake ya kudumu pale alipokuwa anakutana na viongozi mbalimbali wa nchi, pale alipokuwa anasafiri na wale waliokuwa wanakuja ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa njia ya kipekee kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu kwa kufuatilia kwa karibu kampeni hii, lakini kwa salamu zao za pongezi na kunitakia heri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe nakushukuru sana na naomba unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa njia ya kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuja kushukuru katika bunge lake hili, lakini kwa kuniunga mkono na sapoti yake. Mheshimiwa Spika amefanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na maspika wenzake kuhakikisha kwamba pale ambapo tulikuwa tunapata ugumu katika baadhi ya nchi, Mheshimiwa Spika aliwasiliana na maspika wa nchi hizo husika na kutuombea kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika nakushukuru sana. Lakini haikutosha, Mheshimiwa Spika naye aliruhusu wabunge wake kuweza kushiriki katika kampeni hii, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa Neema Lugangira, Mheshimiwa Shamsia Mtamba, Mheshimiwa Mwenisongole. Lakini kuna wabunge wengine nao walishirikiana na mimi ambao wako katika forum mbalimbali, ambao wana mawasiliano na wabunge mbalimbali katika bara la Afrika, nao kwa njia moja au nyingine nao nawatambua na kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Nimshukuru katibu wa Bunge na watumishi wa Bunge Nao katika safari hii kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Katika mchakato huu ilibidi wakati mwingine nisishiriki vikao vya kamati na kamati ya Bunge, lakini katibu wa Bunge alikuwa anafuatilia kwa karibu na kunipa sapoti kubwa sana, naye natumia nafasi hii kumshukuru sana. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, nao nilipata meseji nyingi sana kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kunipongeza. Lakini hapa niwashukuru sana, na hili nataka niliseme. Tulienda na mawaziri wawili Congo Brazzaville, waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo akiwa na wiki 3 tu tangia akiwa waziri, lakini kazi aliyofanya ilikuwa kazi kubwa sana. Naomba kumpongeza sana waziri wa mambo ya nje. Lakini naomba nimpongeze waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Naomba huyu tumpigie makofi makubwa sana. Alikuwa ana wiki 2 tu tangia ateuliwe kuwa waziri wa afya, lakini akiwa pale Congo Brazzaville ilikuwa kana kwamba ana muda miaka 5, maana mawaziri wote aliwavaa. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama. Namshukuru sana Mheshimiwa Stergomena Tax, na yeye alitumia influence yake kubwa sana tukiwa Harare kuwafikia nchi mbalimbali za SADC. Kwa hiyo Mheshimiwa Stergomena Tax nawe namshukuru sana. Nawashukuru waziri waliopita waliohudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nao katika hatua za awali kampeni hii waliibeba sana. Kwa hiyo nao napenda kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Niwashukuru makatibu wakuu wa Wizara Mambo ya Nje, Wizara ya Afya na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Timu yetu ya kampeni ilikuwa na wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya ikiongozwa na wenyeviti wenza Balozi Robert Kaindaguza na Naibu Katibu Mkuu Grace Magembe. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Mabalozi wetu wote wa Tanzania wanawakilisha nje ya nchi wote walishiriki kuhakikisha kwamba jambo letu hili linakwenda vizuri, nao nawashukuru sana. Watanzania, katika jambo ambalo lilituunganisha Watanzania ilikuwa katika mchakato wangu, hakuna comment mbaya ambayo tuliona kwenye mtandao. Nao nataka kuwashukuru sana Watanzania wote na vijana wote ambao walihakikisha kwamba tunafanya kampeni ya kistaarabu na katika mitandao, nao nawashukuru sana vijana wote. Wana Kigamboni ninawashukuru pia, walinibeba miaka 15 kama mwakilishi wao na wamenisapoti sana, na mpaka sasa hivi tunaendelea kunipa support katika utumishi huu. Lakini washukuru mawaziri wa afya wa bara zima la Afrika kwa kuniunga mkono na kunichagua kuwa mkurugenzi katika nafasi hii ya kanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii si ya kwangu. Nafasi hii ni ya bara la Tanzania, lakini nafasi hii ni ya bara zima la Afrika. Naposimama hapa Mheshimiwa Spika, nakuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hii. Lakini nakuwa mwana Afrika Mashariki wa kwanza kushika vile vile nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii nakwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, nakwenda kuwahudumia wa Afrika bilioni 1.5. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10. Kituo cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville, na wengi wamekuwa wananiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, lini unaanza kazi?
Utaratibu wa taasisi za kimataifa toka uchaguzi mpaka unaanza kazi unapewa miezi 6. Kwa hiyo natarajia kuanza kazi mwishoni mwa mwezi Februari 2025 au Machi 2025.
Matokeo ya ushindi wake yalitangazwa usiku wa Agosti 27 mwaka 2024